Karibia napigwa, ngoja nipande huku.
Amen.
Watu wanataka kunipiga. Iko hivi.
Oh yes.
Narudia tena.
Amen.
Narudia tena.
Oh yes.
Narudia Ngoja nirudie kwa herufi kubwa kwa sababu nakusaidia.
tena. Amen.
Kwa sababu kuna nafsi kuingia, ya kuna nafsi inayetekwa kimaagano na nafsi inayefungwa kimaagano. Nafsi iliyofungwa kimaagano inabidi ifunguliwe kimaagano.
Amen.
Yaani nakusaidia dada ambaye uliye naye sio wa kwanza kuingia.
Amen.
Na ufanye nini kama sio wa kwanza kuingia? Utanifuata ofisini kwa muda wako, sikufundishi, nikufundisha kwa wewe. Na aringa unakuja na sadaka.
Amen.
I'm telling you, wewe.
Amen.
Ah, we.
Amen.
Ha. Sikiliza nikwambie kitu.
Oh yes.
Kama kuna mwanaume yuko hapa, ulikuwa wa kwanza wewe kuingia kwa dada fulani na hujamuoa, yule ndio anapaswa kuwa mke wako. Maandiko yanasema usimwache mke wa agano lako. Ndoa ni agano.
Amen.
Usimwache mke wa agano lako. Hawezi kuwa mke wa agano kama hujamkuta bikira. Kwa sababu hakuna penye agano kama hakuna damu.
Amen. God Baba.
Alitembea juu ya maji, mwenye uwezo wa kuhamisha milima, mwenye enzi na mamlaka yote, huyu Yesu. Kwa kuna ndoa za watu zina shida, zina matatizo kwa sababu aliyekuvunja bikira hujawahi kumzaa kwa sababu aliweka kumbukumbu kwenye nafsi.
Amen.
Nyosha mkono wako juu hapa, umemsahau aliyevunja bikira yako. Nyosha mkono wako juu hapa. Nitaweka mic na kuachia kanisa naondoka. Nyosha mkono wako hapa, wewe uliyesahau ulivunja bikira ya binti wa mtu, umesahau. Nyosha mkono wako kama ulishawahi kusahau, una kumbukumbu, yuko kwenye nafsi. Kwa hapo ulipo una agano. Huyo ndio mke wako.
Oh yes.
Naongea kitu cha ukweli.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaniangalia nini?
God Baba.
Unaniangalia nini? Na wakati nakwambia ukweli, unataka kunipiga mawe kwa sababu nimekuambia ukweli? Unataka kunipiga mawe kwa sababu nimekuambia ukweli? Nataka nikuambie kwa sababu una kitu cha kufix.
Amen.
Au ukitaka kuomba mimi, baba njoo, baba hapa, huyo haja na nyingi. Kuna mwingine. Au nitakuelekeza cha kufanya.
Amen.
Kwa hiyo njia ya kwanza kumuingiza mtu kwenye gereza ni njia ya sex. Kwa sababu kuna watu walipo sex walienda kwenye gereza moja kwa moja kuzimu. Kuna mtu amesex na wewe leo hii kapanda cheo.
Amen.
Yuko kazini kwa sababu alisex na wewe.
Amen.
Uko mpaka hapo. Alafu unaona tu ulikata kiuno, kiuno tu. Endelea kukata.
Amen.
Kuna mtu amejenga magorofa kwa sababu ulimvulia nguo. Yaani sikiza nikuambie.
Amen.
Nafsi yake na nafsi yako iliunganika. Alichokiunganisha Bwana mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Maana yake Mungu anaziunganisha nafsi.
Amen.
Okay. Hujawahi kusikia kwamba kuna kaka mmoja alikuwa tajiri sana. Alipomwoa huyo dada tu akafilisika filisiki. Kuna dada mmoja alikuwa mfanya biashara anaenda nje ya nchi. Alipoolewa na huyo kaka, dada afanye biashara tena. Ni nini? Kuna mahali maanake vitu vyake vinaenda.
Amen.
Kuna mahali ule utajiri wake unaenda. Kuna mahali ule uwewe wake ulienda. Kuna mahali ule uwewe wake ulinasa. Ukombolewe leo.